Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuzuru kaunti ya Mombasa wikendi iliyoweza kupita, na leo hii gazeti la Taifa Leo ndio limeweza kuweka wazi kuhusu ziara yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika kaunti ya Mombasa. Na kwa kweli imeweza kushangaza wengi sana kwa kuwa safari hii ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta iliweza kuwa ya siri sana, vile vile ziara hii iliweza kuwa ya kimya sana, na kwa kweli imeweza kushangaza wengi. Vile vile haijaweza kubainika ni lini na ni chombo kipi cha usafiri ambacho Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kukitumia kuingia katika jiji hilo la Mombasa. Ila kutokana na fikra za watu wengi wameweza kuamini ya kwamba kwa kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuja katika kaunti ya Mombasa, ni wazi ya kwamba jiji hili limeweza kufahamika na wengi kuwa ni jiji la kitalii, ila hakuna yeyote yule ameweza kufahamu kwamba ziara yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta iliweza kuwa ya kitalii ama ilikuwa ni ziara ya kikazi. Vilevile ningependa uweze kufahamu ya kwamba ni kwa mara ya kwanza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuelekea katika ziara yake ya wazi katika eneo la Mombasa, kuanzia kipindi ambapo ameweza kumkabidhi Rais William Ruto mamlaka ya kuongoza nchi ya Kenya. Vilevile Bwana Odinga naye aliweza kuzuru kaunti ya Mombasa siku ya Alhamisi, na sote tunafahamu ya kwamba siku hiyo ndiyo wakati ama kipindi ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuwa katika kaunti ya Mombasa. Na kwa wakati huu ndiyo wakati ambapo Bwana Odinga aliweza kusisitiza na aliweza kuweka wazi ya kwamba chama cha Azimio kiko imara, huku akimtaja Bwana Kenyatta kuwa kiongozi mwenyekiti wa chama cha Azimio la Umoja hapa nchini Kenya. Je, maoni yako ni yapi?